Vitu viwili vinavyoweza kusababisha maumbile ya kiume ama maumbile ya mwanaume kuendelea kuwa madogo kila siku. Vitu viwili vinavyosababisha maumbile ya kiume ama uume wa mwanaume kuendelea kuwa mdogo kila siku. Moja ya swali ambalo huwa linaulizwa sana kwamba dokta, ni vitu gani ambavyo huwa vinapelekea maumbile ya kiume kuwa madogo? Lakini pia maneno haya ama elimu hii huwa ninaitoa pia kwa wale ambao wanachukua dawa yangu kwa ajili ya kuweza kuongeza maumbile. Wale wote ambao huwa wanachukua dawa yangu ya kuweza kuongeza maumbile au kabla hajachukua dawa kwa ajili ya kuongeza maumbile, lazima nimpe elimu hii. Sasa cha kwanza kabisa ambacho hupelekea maumbile ya kiume kuwa madogo ni mtindo wa maisha. Mtindo wa maisha. Maumbile ya kiume ili yaweze kukua yanachangiwa na vichochezi pamoja na homoni ambayo inaitwa testosterone kwa upande wa mwanaume. Testosterone ni homoni ambayo inaratibu mfumo mzima wa uzazi wa mwanaume, iwe ni uwezo wa kuhimili tendo la ndoa kwa muda mrefu, uume kuweza kusimama, mwanaume kuweza kutoa sauti nzito, lakini si hivyo tu, mwanaume kuweza kuota vinyweleo ama kuota mavuzi. Ni moja ya vitu ambavyo hupelekea na kuratibu mfumo mzima wa uzazi wa mwanaume. Homoni hii inapokuwa imeshuka, ndipo unaona mwanaume anaota maziwa kama mtoto wa kike. Pindi ambapo homoni hii inakuwa imeshuka, ndipo unaona mwanamume ananenepa na kuwa na kitambi. Ndipo unaona mwanaume maumbile yake yanarudi ndani. Ndipo unaona uume wa mwanaume unasimama ukiwa legelege. Yote hii ni kwa sababu homoni hii imekuwa shut down na ulaji mbovu wa vyakula. Na moja ya vyakula ambavyo vinasababisha maumbile ya kiume ama homoni hii ya testosterone kushuka chini kwa kiwango kikubwa ni vyakula aina ya wanga. Tunaposema vyakula vya wanga tunamaanisha nini hapa kiujumla? Cha kwanza, tuna ugali, tuna wali, tuna ndizi za kuchemsha, tuna mandazi, tuna chapati. Hivi vyote ni vyakula ambavyo ni aina ya wanga ambavyo vinapelekea maumbile ya kiume kuwa madogo, ama mwisho wa siku kushusha homoni ya testosterone inakuwa iko chini kwa sababu ya ulaji wa vyakula hivi kwa wingi. Sasa Profesa Janabi amekuwa akitoa elimu hii katika television mbalimbali, watu wamekuwa wakimdhihaki, lakini sio kwamba anatakataza kula wanga, lakini moja ya vitu ambavyo anashauri ule wanga pale ambapo chakula hicho kitapata muda wa kuweza kufanya kazi. Naomba niweze kueleweka hapo vizuri. Kama unakula ugali afu unakaa ofisini, kama unakula wali afu unakaa ofisini, hufanyi kazi ngumu, hutembei umbali mrefu, unatumia gari, unatumia pikipiki, lakini umekaa tu, mwisho wa siku utaanza kupata magonjwa ya lishe. Mwisho wa siku chakula ambacho utakachokuwa unakula kitakwenda kubadilishwa na kuwa mafuta. Asilimia kubwa ya wanga unapoingiza mwilini inakwenda kubadilishwa na kuwa mafuta. Pindi hali hii inapotokea, mwanaume inampelekea kupata uzito uliopitiliza. Na hapa tunapata sababu pia nyingine ambayo hupelekea wanaume wengi kuwa na maumbile ambayo ni madogo. Mwanaume aliyenenepa kupita kiasi, mwanaume ambaye ana uzito mkubwa uliopita kiasi, mwanaume ambaye ana kitambi cha hali ya kikubwa sana cha hali ya juu, inaweza ikapelekea maumbile yake kuwa madogo ama kuendelea kupungua kila itwapo leo. Kwa nini? Kwa sababu mafuta yamejaa kwa wingi mwilini, cha vyakula vya aina ya wanga alivyokuwa anakula vimegeuzwa na kuwa mafuta kwa wingi zaidi katika mwili mwake na kupelekea homoni hii ya testosterone. Na hata hii dawa yangu ambayo ninayouza ya kwa ajili ya kuongeza maumbile huwa ina ndani yake ina hii testosterone kwa wingi kwa ajili ya kuweza kuratibu na kurudisha maumbile.
Lakini si hivyo tu, huwa ninamwambia mtu ukweli, kama wewe ni mnene, una uzito uliopitiliza, ni vema ukapunguza kwanza uzito wako, uzito wako ukae sawa, ndipo uweze kutumia hii dawa. Kwa hiyo uzito uliopitiliza unaweza ukapelekea homoni ya testosterone kushuka kwa wingi na kupelekea maumbile ya mwanaume kuwa madogo, kwa sababu itashindwa kuweza kuratibu. Mwanaume atanenepa, mwanaume anatengeneza ipsi, mwanaume anaota maziwa, anakuwa na kifua, anakuwa na manyonyo ambayo yananing'inia kama mwanamke. Lakini pia sababu namba mbili ambayo inapelekea maumbile ama uume wa mwanaume kuwa mdogo ni ugonjwa wa ngiri. Ugonjwa wa ngiri unaweza ukapelekea ama ukasababisha maumbile ya kiume yakawa ni madogo. Pindi mwanaume anapokuwa ana ugonjwa wa ngiri, tunaposema ngiri maana yake ni kwamba ni yule mwanaume ambaye anapata maumivu chini ya korodani, lakini pia ni yule mwanaume ambaye korodani yake moja au zote zinaweza zikawa zinavimba, lakini pia au anapata uvimbe katika eneo la kinena. Lakini pia dalili nyingine, anakuwa anapata maumivu makali sana chini ya kitovu. Na dalili nyingine, anapokuwa anapata haja kubwa ama anapopata kinyesi cha kinakuwa ni kinyesi ambacho kinatoka kama kinyesi cha mbuzi. Hizi zote ni moja ya dalili za ugonjwa wa ngiri ambazo zinaweza zikapelekea mwanaume huyu kama ana tatizo hilo maumbile yake kurudi ndani. Imewahi kunitokea huko nyuma, nimewahi kuuzia wateja kama wawili wakashindwa kuweza kupata ongezeko la uume, lakini kumbe shida yao hasa kubwa walikuwa wana shida ya ugonjwa wa ngiri. Baada ya kuwa nimeongea nao kwa muda mrefu na kuweza kuwabaini, ndipo nikaja nikagundua kwamba wana tatizo la ugonjwa wa ngiri. Kwa hiyo ikabidi nianze kuwatibu kwanza shida ya ngiri ili niweze kuwasaidia kuweza kuongeza maumbile. Kwa hiyo sababu hizo mbili zinaweza kupelekea mwanaume maumbile yake yakapungua kwa kiwango kikubwa. Wazee wetu wa zamani, kwa nini walikuwa hawana hizi kesi? Kwa nini miaka ya 70? Kwa nini miaka ya 80 kulikuwa hakuna mwanaume mwenye kibamia? Ni kwa sababu vyakula vya wanga walivyokuwa wanakula, walikuwa wanafanya kazi ngumu, wanakwenda shambani, wanatembea umbali mrefu, chakula kile kinafanya kazi. Tofauti na sisi leo vijana tunakula wanga kwa wingi, tunakaa maofisini, wengine tunakaa kwenye magari kwa muda mrefu. Inapelekea kuenda kuvuruga homoni zako, inapelekea kwenda kuharibu homoni yako ya testosterone na kusababisha maumbile yako ama uume wako kuendelea kuwa mdogo kila siku kwa sababu ya kuongezeka kwa uzito na kuongezeka kwa unene uliopitiliza. Kwa hiyo usikae kuweza kumtafuta mchawi nani. Angalia katika hizi sababu mbili, ni ipi sababu ambayo ulionayo, kisha uweze kutafuta matibabu. Matibabu ya ngiri yapo, lakini pia namna ya kuweza kurudisha homoni yako ya testosterone kama umenenepa kwa kiwango kikubwa, tunaweza tukakusaidia. Kuna special program ambayo unaweza ukaja ukaingia na nikakusaidia moja kwa moja kuweza kutatua changamoto hii. Wapo ambao nimewahi kuwasaidia wamepungua uzito na akashangaa maumbile yake yanarudi kama ilivyokuwa hapo awali. Sababu ya punyeto ambayo wengi huwa wanaiongelea kisayansi inachangia kwa 40% tu. Punyeto asilimia kubwa ina asili saikolojia, lakini katika swala la kuweza kujichua ni kwa asilimia ndogo sana, ndio maana sijataka kuweza kuitaja hapa. Ni kwa takriban 40% tu punyeto inaweza ikapelekea maumbile ya kiume kuwa ni madogo. Kwa ushauri ama unahitaji kuweza kupata program, unahitaji kuweza kudhibiti ama kupona ugonjwa wa ngiri ama kupata program kwa ajili ya kuweza kupunguza uzito mwili wako ili kuweza kurekebisha homoni zako, nitafute kwa namba ifuatayo: 0765493645, 0765493645. Hiyo ni namba pia ambayo iko WhatsApp, unaweza ukanicheki, lakini huwa napenda mtu anipigie. Ukinipigia inakuwa ni vizuri zaidi, tutaongea kwa kina, nitakupa maelekezo nini cha kufanya. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Nikukaribishe kama ndio mara yako ya kwanza unatazama channel hii, hakikisha umejisajili ama umesubscribe ili pindi nitakapoweka video nyingine usiweze kuikosa. Shout out, nikutakie mchana mwema na Mungu akubariki.